Karibu katika Jionee Habari. Miongoni mwa habari tulizokuwa nazo ni pamoja na Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal ameshiriki swala ya Eid al-Hajj katika msikiti wa Anwar Msasani jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais Dr. Ghalib Mohamed Bilal ameshiriki swala ya Eid al-Hajj katika msikiti wa Anwar Msasani jijini Dar es Salaam. Katika msikiti huo, baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wameshirikiana na makamu wa rais katika swala ya sikukuu hiyo, ambapo Waislamu wa Tanzania wameungana na Waislamu wenzao duniani kote kuisherekea. Katika msikiti wa Bamaga jijini Dar es Salaam, Waislamu kote nchini wameombwa kuiheshimu sikukuu ya Eid na kufuata maadili mema ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Khalid bin Ali kutoka msikiti wa Mwananyamala alitoa rai hiyo wakati akiendesha swala ya Eid al-Hajj katika msikiti wa Bamaga. Sheikh Ali pia ametoa wito wa Waislamu kuyafanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu ili waweze kufaulu katika maisha.
Ni lazima mzazi aweze kukaa ama atenge muda wa kuweza kukaa na vijana wake ama na familia yake, kuweza kujadiliana na kushauriana mambo mbalimbali, mambo ambayo yatalenga kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa si wenye kuyafanyia kazi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hatuyatambui, hatuyafahamu. Kila siku tunakuwa ni wenye kupotea na tunakuwa ni wenye kuharibikiwa katika mambo yetu. Leo mzazi anazaa mtoto ambaye ni mzazi. Leo mama anakuwa hana sauti kwa binti yake, baba hana sauti kwa mwanawe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaasiwa katika nyumba hiyo, aliyekuwa mwanaume, aliyekuwa baba yupo, mama yupo. Hii yote ni matokeo ya kwamba hatuyafanyi kazi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoyatambua. Watukufu wa Islam, siku ya leo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asa Allah yawm al-Eid fakannama asahu yawm al-wa'id, yule ambaye atakayemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni sawasawa na yule ambaye amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Tunahusiwa Waislamu kujihusia sisi wenyewe nafsi zetu pamoja na nafsi za ahli zetu ambao tunawamiliki, tunaongoza ndugu zetu, familia zetu, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kinyume chake. Asionekane yeyote mmoja wetu katika maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajataka kuonekana, bali tukithirishe sana kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtukuza. Takbira ziendelee, Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutukuzwa, aendelee kusabihiwa. Na vile vile ni sunna kurefusha mwendo baada ya kutoka hapa, ili mradi upate nafasi ya kuweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi zaidi.
Baadhi ya waumini walioshiriki swala hiyo ya Eid wamesisitiza juu ya umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu na kuwajali watu wenye shida.
Kwa upande wangu mimi nazungumzia kwamba siku ya leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha watu wachinje kuanzia jana mpaka leo hii. Lakini nikiomba sana kwamba Waislamu tuungane katika swala la umoja, tusiwe na tabaka tabaka mbili, kwamba nachosea kwamba mashehe wakae sehemu moja ili swala hili la tabaka tabaka lisiwe, watu tukoe kitu kimoja. Huo ndio upande wangu, nahusia sana mashehe wakubwa wakubwa tukae sehemu moja ili tupate hija iliyokuwa moja, tuwe umoja, sababu Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamanane katika njia moja wala tusifarikiane. Kwa maana hiyo waliochinja jana wako sawa na waliochinja leo wote wako sawa, isipokuwa tunatafuta haki moja.
Hii siku ya leo, kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha baina ya watu mbalimbali, hususan katika tukio hili la swala ya Eid. Lakini mimi labda katika maoni yangu kwamba nilikuwa napenda kujihusia mimi mwenyewe sambamba na kuwahusia wenzangu katika imani kwamba kikubwa zaidi tuwe na mshikamano wa pamoja, tuondoe ikhtirafu, tukae pamoja katika meza moja kujaji, hususan katika mazingira yetu ya kila siku katika masuala ya kiibada. Tusiwe na tabaka mbalimbali na mambo tofauti tofauti katika masuala ya kiimani.
Kama khutba ilivyosema kwamba ni siku tukufu, ni siku ambayo watu wanatakiwa wahurumiane, watu wanatakiwa watoe sadaka sana, wawatafute maskini walipo, mayatima, Wasiokuwa na uwezo, kwa lengo la kufurahi, kila mmoja ajikute katika amani ya furaha katika siku hii ya Eid.
Na huo ndo mwisho wa Jionee Habari kutoka Sibuka Maisha. Msomaji wako ni Idrisa Nelko, na kusii endelea kuitazama Sibuka Maisha.